Ambaye ameachwa atasema sio mbaya, yamkini yale mapenzi yalikuwa ni toxic au hayakuwa mazuri kwangu, na ni bora nimeachana naye kwa sababu sasa naweza nikafocus kwenye vitu vingine. Kwa yule ndugu yangu ambaye umefukuzwa kazi, kazi imeisha, kwa wakati huu utasema ya kwamba sawa, nilikuwa na nafasi ya kufanya kazi, lakini kwa wakati huu kazi imekwisha. Sasa hivi nitatafuta kazi nyingine, nitafanya kazi yoyote ambayo hiyo itanifaa, na wakati najipanga kutafuta kazi nyingine, kazi hii ambayo niko nayo itanifariji na kunifanya niendelee kupata kipato, na huku nikiendelea kutafuta kazi ile ambayo nimekuwa nimekiipanga. Kitu cha msingi ni kwamba kila mtu anakuwa na skills zake, anakuwa ana ujuzi ambao ako nao tokea amezaliwa. Kama ni ujenzi, kama ni ufundi, kama ni biashara, hichi ndio kipindi ambacho unatumia ule ujuzi wako kuweza kupata kipato wakati ukisubiria kazi nyingine. Hautakaa nyumbani na unakuwa umevuka kwenye zile hatua zote tano, na mpaka hapo utakuwa unaendelea na kazi yako huku ukiwa unajipatia kipato na sio tu kukaa nyumbani.